Tumeona tukio hapa Tanzania la bilionea Laizer Masai. Leo amewekwa Masai katika yani ametajwa kama bilionea wa Tanzania Masai kwa sababu kapata fedha zinazotokana na Tanzania. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi iko ndani ya Sahih Bukhari ndugu zangu. Siku chache kabisa kabla ya kuja kwa bwana Mtume, kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuondoka duniani, Mtume alikuwa amekaa msikitini anawadarasisha watu, anawadarasisha maswahaba wake. Akaja mtu amevaa nguo nyeupe, akakaa karibia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaanza kumuongea na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mal Islam, Uislamu ni nini? Mtume akamtajia nguzo zote za Uislamu. Yule bwana akamwambia, umesema kweli. Mtume akauliza tena, mal iman, imani ni nini? Yule Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtajia nguzo za imani. Baadaye yule bwana akamuuliza, mal ihsan, ihsani ni nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtajia nguzo za ihsan. Kisha yule mtu akamuuliza tena, mata saa, kiama ni lini? Mtume akamwambia yule mtu kwamba wewe unayeniuliza unajua zaidi kiama kuliko mimi ninayekueleza, lakini saukhbiruka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wasaukhbiruka an ashratiha, na mimi nitakufahamisha ishara kubwa itakayotokea kujua kwamba sasa kiama kimefika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa idha tatawala ruwatul ibli lbuhmu fil bunyan, pindi wachungaji, watu wasiovaa viatu, watu tuliozoea wanaishi porini na wanyama, watakapokuja mjini wakaanza kushindana kujenga majengo marefu kwenda juu, subirini kiama. Hija imesimama ndugu zangu Waislamu. Hagia Sophia kule hali ni mbaya, hali imesha Constantinople mambo yameshaanza kule. Malhama, vita ya tatu ya dunia inanukia, migogoro ya Israel na Palestina, natural disaster, biological weapons, maradhi, sawa. Lakini hili ndilo kubwa zaidi ambalo Mtume alilizungumza mbele ya huyu mtu. Pindi wachungaji, watu ambao wasiovaa viatu, tulizoea Wamasai miaka ya zamani, Masai ashikagi hela, ni watu wa kuishi na wanyama porini. Mtume akasema watu wakitoka kule wakashika hela wakaanza kushindana kujenga majengo marefu kwenda juu, hii ni dalili kubwa ya kiama. Ukimuuliza Laizer anakwambia mimi naenda kufungua, naenda kujenga mall Arusha. Nenda Arusha, mji mzima umejaa matajiri wa Masai. Hii ni dalili kubwa sana ya kiama.